Juu ya kanisa la kweli. Lipo wapi kanisa la kweli? Lipo wapi? Lipo wapi kanisa lenye mafundisho ya kweli? Kanisa lenye kumpenda Mungu, kanisa lenye kujitoa kwa ajili ya Kristo, kanisa lenye upendo wa kweli. Tafakari. Mavuno ni mengi nyumbani mwa Bwana, lakini watendaji ni wachache. Tafakari pia juu ya kanisa la leo. Lipo wapi kanisa la leo? Kanisa la leo limejaa masengenyo. Kanisa la leo halina umoja. Kanisa la leo limejaa mafarakano, uongo, fitina na hata upendo halina. Ipo wapi kanisa la kweli? Tafakari. Mavuno ni mengi nyumbani mwa Bwana, lakini watendaji ni wachache. Kanisa la leo halina moyo wa kumtumikia Bwana. Kanisa la leo moyo wa kujitoa haupo ndani mwao. Lipo wapi kanisa la kweli? Lipo wapi? Tafakari, tafakari. Mavuno ni mengi nyumbani mwa Bwana, lakini watendaji ni wachache. Nataka kuzungumza na Wakristo wenzangu. Sijui mnatambua maana halisi ya kanisa la leo. Sijui mnaelewa vizuri maana ya kanisa. Kanisa la kweli ni mwili wa Kristo ambao umejumuisha viungo mbalimbali ikiwemo macho, pua, masikio, mikono, miguu na kadhalika. Na hivi vyote huunda mwili mmoja. Je, na wewe ni mwili wa Kristo? Je, unaujengaje mwili wa Kristo katika kanisa la kweli? Na hili ni jukumu la kila mmoja wetu. Tafakari. Mavuno ni mengi nyumbani mwa Bwana, lakini watendaji ni wachache. Sijui tunatambua upendo wa Bwana wetu Yesu Kristo msalabani. Sijui tunatambua kusudi la kuendelea kuwepo hadi leo. Je, fikiri juu ya wale walioko hospitalini. Fikiri juu ya wale wanaoteseka kwa magonjwa kwa muda mrefu. Fikiri juu ya wale tuliowapenda 2025, lakini leo hatuko nao sasa 2026. Je, ni mapenzi yao? La hasha. Muda ni mchache. Fanya maamuzi sasa. Tafakari. Mavuno ni mengi nyumbani mwa Bwana, lakini watendaji wachache. Pia nahitaji kuzungumza na vijana wenzangu. Biblia inatuambia nini katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 na ule mstari wa 14? Inasema, ninyi vijana, kwa sababu mna nguvu, neno la Mungu linakaa ndani yenu. Je, waza kuhusu nguvu ulizo nazo, unatumia wapi? Unazitumia kufanya nini? Vipi kuhusu moyo wako, umebeba nini? Je, na hayo yote Yanampendeza Mungu? Tafakari. Mavuno ni mengi nyumbani mwa Bwana, lakini watendaji ni wachache. Vijana wa leo hatuna moyo wa ibada. Tumethamini mambo yetu ya kidunia, ikiwemo starehe za ujanani, hewa, kuharibu sifa tulizo nazo bila stara na mengine mengi ya yote. Kwa sababu ni kijana wa kisasa, ni kwa sababu ni kijana anayeenda na wakati. Je, hayo yote yanampendeza Mungu? Tafakari. Mavuno ni mengi nyumbani mwa Bwana, lakini watendaji ni wachache. Kanisa la leo, huduma imebaki kwa mchungaji na mke wake. Huduma imebaki kwa wazee wa kanisa. Huduma imebaki kwa walimu. Huduma imebaki kwa mashemasi. Hili ndilo kanisa la leo. Lipo wapi kanisa la kweli? Lipo wapi? Tafakari. Mavuno ni mengi nyumbani mwa Bwana, lakini watendaji ni wachache. Biblia inasema nini juu ya kijana? Na Mtume Paulo anasema nini juu ya kijana katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 4 na mstari wa 12? Mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwa waaminio. Je, wewe ni kielelezo? Mhubiri 12:1 nasema nini? Kijana, mkumbuke muumba wako siku za ujana wako. Je, unamkumbuka muumba wako? Kijana mwenzangu, ujana huu tulio nao unapita, utumie vizuri, kwani hata baba yako mzazi alikuwa ni kijana kama wewe. Je, unafikiri nini juu ya kutumia ujana wako vizuri kwa kutumika kwa Bwana? Tafakari. Mavuno ni mengi nyumbani mwa Bwana, lakini watendaji ni wachache. Sijui nikisema neno mavuno unafikiria nini? Si mavuno ya mahindi, mpunga na nafaka nyingine, bali ni mavuno yaliyomaanishwa hapa ni kuwaleta watu kwa Yesu. Sasa natoa mwaliko kwa kanisa la leo, kwa maana hatujui saa wala dakika ya kurudi kwake. Je, unafikiri utabaki kama ulivyo hivi leo? Karibu utumike kwa Bwana. Inatosha sasa kumtumikia Shetani. Tafakari, mavuno ni mengi nyumbani mwa Bwana, lakini watendaji ni wachache. Na huu ndio mwaliko wangu kwako kijana mwenzangu, na huu ndio mwaliko wangu kwako Mkristo mwenzangu, na huu ndio mwaliko wangu kwako kanisa la leo. Njoo mtumikie Bwana. Asante.
Amina. Kundi la sifa wapande.